Kwa siku ya tatu, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake anayoitaja kama ya maendeleo, japo maswali mengi yanaendelea kuchipuka ya iwapo ni maendeleo au ni kampeni.
Leo vile vile nimefika hapa kuwaambia ya kwamba ile project ilikuwa imekwama.
Kwenye ziara hii, Rais Ruto ameendeleza kumbukumbu za jinsi alivyomsaidia kinara wa ODM Raila Odinga kuwa waziri mkuu, akisisitiza kuwa sio kosa Raila Odinga kumuunga mkono wakati huu. Ziara ya rais inajia wakati ambao ni siku chache tu baada yake kuwateua mawaziri wawili kutoka eneo hilo na kumuunga mkono Raila Odinga akiwania wadhifa wake wa AU. Matukio haya yakimpa mapokezi mazuri ya halaiki ya watu kama wakati wa kampeni.
Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka 3, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali.
Viongozi wa eneo hilo hawajawachwa nyuma, wakimwahidi Rais Ruto kuwa kutokana na ushirikiano wanaoendelea nao, matumaini yapo ya kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Sisi jamii wa eneo hili tukishaamua, tukishakata kauli vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii ya kwamba tunafanya kazi na wewe, hiyo ndio msimamo wetu, na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni.
Sina nia ya kutoka kamwe, si leo, si kesho, si kesho kutwa, si mtandagao, si mwezi ujao, si mwaka ujao, si muhula ujao.
Kando na hayo, ijapokuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akipokea mapokezi mazuri katika ziara hii, ameandamwa na mwiba kutoka eneo la Mlima Kenya unaoendelea kumdunga kisiasa anakoenda. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, kama ilivyo desturi yake,
Iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli?
Mchana kutwa Rais Ruto amekuwa akizuru kaunti ya Siaya anakosema anazindua miradi na baadaye akahudhuria hafla ya kurudisha shukrani ya waziri wa kawi James Opiyo Wandayi. Zablon Macharia, Undugu TV.